Mipango mingi.
Ah, wewe nayo utaendelea kujiacha tu ndugu yangu.
Ah, hayo ndio hali ya hewa ya hapo. Kesho utazeeka ghafla.
Okay, mimi yangu nimerudi kufanya mabadiliko.
Ah, mabadiliko ya kijiji hiki sio kama mabadiliko yako ndugu.
Ndio. Ah, kweli.
Yeah.
Haya bwana, kweli yangu twende. Rashidi, hatimaye tumekutana.
Hapa watu hubadilika, lakini ardhi hubaki.
Sina hakika kama nimekuelewa.
Ukiendelea kukaa sana utaelewa tu bila hata ya kuambiwa.
Anyway, nahitaji kwanza wapi kwenye hiki kijiji?
Usikimbie bila ya kujua ardhi unayokanyaga.
Haya maji hayana adabu.
Hapana, wewe ndiye hauna subira.
Umeona kila kitu?
Kazi yangu ni kusoma watu.
Umesoma nini?
Haraka zako zinaendeshwa na mawazo yako. Hiyo hali inaongea kabla ya wewe kuongea.
Haya bwana, nichote maji.
Ah, Bwana Nuhu.
Vipi ndugu yangu?
Safi kabisa, niambie.
Safi za siku nyingi bwana.
Safi kabisa.
Sasa Rashidi, kuna siri kwenye ile shamba isiyolimwa. Naomba uinipe.
Bwana Nuhu, siri zote sio za kuchezewa.
Lakini Rashidi, siri isiyoonwa haina thamani.
Hiyo siri unayotaka kuijua ina thamani kubwa kuliko hata unavyodhani.
Rashidi, ukimya wako unanipa shaka kabisa.
Rashidi, ile shamba ila nini? Na kwa nini halilimwi?
Bwana Juma, lile shamba limeachiliwa kukaa kimya.
Kimya cha nini?
Sio kila jambo utaambiwa, mambo mengine hufunuliwa.
Samahani kaka.
Bila samahani.
Bila shaka wewe ni kijana ambao umetoka kijiji jirani, umekuja kuulizia kuhusu siri ya shamba lisilolimwa.
We ni nani na umejuaje kuhusu hilo?
Haina umuhimu sana kujua hayo yote. Cha msingi, twende nikupeleke kwa mtu ambaye atakusaidia kujua siri hiyo. Tunaweza kwenda.
Juma,
Bakari,
unalima kama unatafuta uzinduzi wa kitaifa?
Nataka nipande leo leo ili kama kesho kijiji kipone ndugu yangu.
Wanadamu sio mazao, wanabadilika polepole. Na hii ndio chanzo cha migogoro yako, maana unaenda haraka sana.
Juma, kwa nini hapa usiku?
Kuna kitu najaribu kukielewa.
Bila shaka hicho kitu ni hofu.
Hofu? Mbona mimi si mtu wa kuogopa?
Unachokimbia ndo kina nguvu zaidi ya unavyofikiria.
Rashidi, kuna jambo mimi nimekuja kukuuliza, linanisumbua sana.
Jambo gani? Niambie tu. Mimi nipo hapa kukusaidia.
Ni kuhusu ile shamba lisilolimwa.
Kuna maswali mengine majibu yake sio sasa.
Lakini Rashidi, wanasema katika ile shamba kuna siri kubwa, na mimi hiyo siri ndio nimepata kuijua.
Kwani Wewe ni mgumu kuelewa kiasi gani? Nimekwambia sina majibu yoyote kuhusiana na hilo. Naomba utoke.
Mbona nifukuza?
Nenda bwana, unataka mpaka tutumie nguvu?
Jamani, tumekutana hapa. Kijiji kinapotea. Juma anatembea tembea usiku kwenye ile shamba lisilolimwa.
Bwana Nuhu, Juma wala hana matatizo na wala hasababishi hicho kijiji kupotea. Juma anachokifanya analinda ardhi isiyolimwa.
Ah, Nuhu, acha kupandikiza fitina.
Na Koku yupo karibu na siri zao.
Hapana, mimi naisoma tu siri, wala sio kuieneza.
Na mimi nahitaji kuijua.
Wewe Nuhu hauhitaji kujua kwa sababu ya kujifunza, ila wewe unataka kuzijua hizo siri kwa manufaa yako au kwa maslahi yako binafsi. Nimefunga kikao.
Bakari, Koku, na nyinyi mmekuja hapa?
Ulivyoondoka leo nilihisi kuna jambo baya.
Niliona mienendo yenu haiko sawa na ndio maana nikaamua kuja hapa.
Kumbe siri ya kijiji iko hapa.
Acha uongo. Acha uongo. Acha uongo. Tazameni, haya si majani yanayokuwa bila ya mtu kuyalima. Kila pande la udongo na kila punje ya majani ni kumbukizi ya waliotutangulia, waliokuweko kabla yetu.
Rashidi, kumbukumbu gani? Hii ni ardhi tu, hakuna jambo lolote la dhahiri hapa.
Ni kweli Juma, akili ya macho inaona zaidi ya uso wa dunia. Angalia, kila pande la udongo, kila shina lina historia yake.
Una maana gani?
Hili shamba ni hifadhi ya vizazi na ndipo mababu zetu walipopumzikia.
Babu zetu wapo hapa chini ya hii ardhi?
Ndiyo Koku, wapo hapa chini na wanaangalia vizazi vyote vijavyo. Na tunapopita bila kuwapa heshima, tunavuruga hadithi yao na kupuuza historia.
Inapaswa kulinda kwa heshima na vizazi vyetu vyote.
Na hii sio ardhi isiyolimwa tu, ni kielelezo cha kumbukumbu iliyopita na ni kumbukumbu hai. Hivyo basi tunapaswa kuipa heshima. Kwa heshima na waomba wote tupige goti kwa kuwaheshimu mababu zetu.
Namagala namagala namagala.
Sasa ndo nimejua kwamba nilikuwa nakimbiza mambo kwa haraka sana.
Sisi sote tunakimbia sehemu tofauti kufikiri ni salama.
Ndiyo. Siri tukizibana zinatufunga.
Ningewezaje kujua kama siri ni sumu au ni kinga bila kufungua?